Niwaalike tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Kaya na Familia.
Amina.
Karibuni sana. Bila kupoteza wakati, uimara wa nyumba upo kwenye msingi sehemu ya pili.
Amina.
Sehemu ya kwanza tuliangalia tukasema usiwe na uchumba wa siri. Usiwe na uchumba wa nini? Wa siri.
Wasiri.
Lakini namba mbili tukaangalia usiwe na wachumba wengi. Kila sehemu wewe una wachumba, mpaka wengine umekwenda kwa gia ya uchumba, matokeo yake unaishia chumbani na unasema kwamba ni nani? Ni mchumba. Tunaelewa kuishia chumbani?
Hapana.
Kweli?
Eh,
Hamuelewi?
ndiyo.
Basi fuatana na mimi tutaelewa tu kuishia chumbani kunamaanisha nini. Lakini pia tukaangalia jambo la tatu, uwe nani? Mwaminifu. Kukosa uaminifu kunasababisha uchumba kutokuwa imara. Kukosa uaminifu kunasababisha ndoa kutokuwa nini? Imara. Wewe binti unakuwa sio mwaminifu, ama kijana wa kiume unakuwa sio mwaminifu. Siku hizi wana msemo eti siwezi kuuziwa mbuzi kwenye dunia. Binadamu tangu lini akawa mbuzi? Nisiuziwe mbuzi kwenye nini?
Kwenye gunia.
Kwenye gunia. Kwa hivyo lazima niangalie kilichomo, yaliyomo yamo. Binti na wewe kweli mchumba wangu. Hey. Unaanza kutoa bidhaa rejareja, matokeo yake unaishia rejareja, hakuna wa jumla. Hakuna anayechukua bidhaa wapi? Jumla. Wanaishia hivyo hivyo rejareja. Na vijana wana tabia ya ajabu. Vijana wana tabia ya ajabu sana, hasa wa kiume. Afadhali wa kike anaogopa mambo yake yasivuje sana, lakini vijana wa kiume, binti unapokuwa sio mwaminifu, atakuja baraka, utakubali, utavua nguo, utalala naye, halafu anakwenda tena kwa mwingine, anamwambia sasa, yule bwana na we Sabato nenda pale, hamna kitu. Sabato naye anakuja na yeye unafanya nini? Unavua. Matokeo yake unabadilika jina, unaitwa jamvi la wageni, kwa sababu ya kukosa nini? Uaminifu. Mimi siolewi, sijui nilishakuwaje. Kumbe kila anayekuja kwako anakuja tu na gia ya uchumba, tayari ulishavua. Utavulia wangapi? Utavua kwa wangapi? Na matokeo yake hata unapokwenda kuingia kwenye ndoa, kwa sababu wakati wa uchumba hamkuwa waaminifu, alikutega tu kwa gia ya uchumba na wewe ukawa tayari kuvua nguo na kulala naye huyo kijana. Hata mnapoingia kwenye ndoa, ukizungumza tuna mtu tu, hata mwimbaji mwenzako, mbona kila siku anazungumza naye? Hapana, kwa sababu ana ile dhana ya kwamba wewe hukuwa mwaminifu hata wakati wa usichana wako, hukuwa mwaminifu hata wakati wa ujana wako. Kwa hivyo inaendelea kukutafuna hata ndani ya nini? Ya ndoa. Lakini tukajifunza jambo jingine, usiwe na haraka. Unaendesha tu uchumba kwa muda mfupi. Mwingine akauliza, sasa uchumba udumu kwa muda gani? Walau miezi 6 hadi miaka 2. Usiende kwa muda mrefu sana, kama kisa cha dada Savera hapa tufundisha kijana aliyemsomesha binti, matokeo yake binti akafanya nini? Akaolewa na mwingine. Kwa hivyo unakuwa na uchumba wa muda mrefu, mmeahidiana eti yuko form 1 mchumba, aende form 4 mchumba, baada ya hapo anakwenda kidato cha 5 mchumba, matokeo yake anakwenda chuo anakutana na msomi mwenzake. Na wewe naye mkulima bustani tu umekaa hujielewi, shauri yako. Matokeo yake anakuambia bado nasoma. Akimaliza tena chuo anaongeza miaka mingine, bado anafanya nini?
Anasoma.
Wakati wengine wanamiliki vitu, wewe umebaki kusomesha. Kwa hivyo usiwe na haraka na usiwe na uchumba wa muda mrefu sana. Ni hatari, ni hatari kuwa na uchumba wa muda mrefu sana.
Tunaendelea na somo. Jambo jingine, epuka vitendo vinavyoweza kutafsiriwa vibaya. Mfano, binti wa kike, basi wewe kwa sababu una mchumba wa kiume ana geto, kila siku uko kwenye geto lake, unatafuta nini? Ni vitendo vinavyoweza kufanya utafsirike namna gani? Vibaya. Ama mnakaa wakati wa usiku mahali penye giza, watu wawili, ni vitendo vinavyoweza kufanya utafsirike vibaya, hata jamii isikuelewe, huyu kweli ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo epuka vitendo vinavyoweza kufanya utafsirike namna gani? Vibaya. Epuka kuwa mara nyingi, muda mwingi kutumia mkiwa watu wangapi? Wawili. Bwana asifiwe.
Amina.
Kijana mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la John. Jamani, sio John wewe uliyeko hapa. Na binti mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Ana. Ana alikuwa akifanya kazi kwenye shirika fulani na akawa amepelekwa mahali fulani kufanya kazi mkoa fulani. Alipofika, Ana akiwa ni Mwadventista Msabato na John pia akiwa ni Mwadventista Msabato. Alipofika katika lile kanisa siku ya Sabato amesali, akakutana na John. Ana alipokutana na John wakaanza urafiki. John akamkaribisha kanisani kwao Ana vizuri, maana John sasa ndiye mwenyeji na Ana ni nani? Ni mgeni. Kwa hivyo Ana alipokaribishwa wakawa vizuri na John, urafiki ukaendelea, urafiki wa kawaida kabisa ambao hauna uhusiano wa kimapenzi. Urafiki umeendelea, John na Ana wakiwa marafiki, wanatembeleana. John anaenda, Ana alikuwa amepanga chumba chake, John anakwenda kwa Ana, Ana nimekuja kupitia, twende kwenye maombi ya Jumatano. Kweli wanaongozana wanakwenda. Ana nimekupitia, twende kwenye maombi kufungua Sabato. Kweli wanaongozana. Bwana asifiwe.
Amina.
Siku moja urafiki wao umedumu na kuendelea. Hatimaye John alipojiridhisha tabia za Ana akatangaza uchumba kwa Ana. Ana hakuwa na kipingamizi, Ana naye akakubali kuwa mchumba wa nani? Wa John.
Jioni.
Uchumba ukaendelea. Uchumba ukaendelea. Siku moja haya mazoea ya kutembeleana kila mara kwa mara, wanatembeleana mara kwa mara. Siku moja John akaenda kwa Ana wakati wa mchana. Alipofika kwa Ana akamkuta Ana yuko vizuri, wakasalimiana. Baada ya hapo walikuwa wanakwenda kwenye maombi siku ya Jumatano. Ana akamwambia, kwa sababu sijajiandaa, naomba unisubirie nikafanye nini? Nikaoge, baadaye twende. John hakukataa. Kumbuka Ana ana chumba kingapi? Kimoja. John akiwa amekaa pale, Ana akaenda bafuni akaoga. Aliporudi akarudi akiwa amejifunga kanga moja. Kanga ngapi?
Moja.
Moja. Kuvaa ile kanga moja kukawa mtego kwa John. Ukawa nini?
Mtego.
Mtego. John alipoona vile mambo yakafanya nini?
Yakaribika.
Yakaharibika. Basi Ana akamwambia John, basi toka nje nifanye nini? Nivae twende. John akamwambia, lakini Ana, hata nikitoka nje hivi karibuni tunakwenda kufunga ndoa mimi na wewe na kuwa mume na mke, kwa nini nitoke nje? Ana naye akasema, ila kweli. Ila nini?
Ila kweli.
Ila kweli. Unajua kilichotokea? Jicho halina pazia. Hatimaye Habari ikawa nyingine. Maombi ya Jumatano tena hayakufanyika. Baada ya hapo, hata wakati wa ndoa yao haujafika, Ana ni mjamzito. Wafanye nini? Hakuna namna, sogea tukae. Maisha ya John na Ana yakaendelea hivyo, wakawa baba na mama, lakini walivunja nini? Uaminifu. Walikuwa na vitendo vinavyoweza kutafsirika vibaya na hatimaye kujirahisisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo binti ama kijana, hasa kwa mabinti, epuka kujirahisisha kwa kijana eti kwa sababu ni mchumba wako. Hamtafika safari iliyokusudiwa, mtaishia njiani. Epuka kufanya nini? Kujirahisisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunafahamu kujirahisisha?
Ndio.
Nafahamu.
Mm.
Ukweli ni kwamba mara nyingi sana wanaotumia lugha ya vitendo ni wanawake, si ndio?
Mm.
Dada Savera, si ni kweli? Lugha ya nini? Ya vitendo kwa njia ya mwili. Kuna lugha fulani ya mwili ukionyesha inaeleweka kabisa wewe unahitaji kitu fulani, si ni kweli? Au nitoe mfano?
Ndio.
Mfano, binti wa kike unashikana mkono na kijana wa kiume.
Eh,
Mmeshaelewa? Hata nikiishia hapo, si mmeshaelewa?
bado.
Bado. Ile ni lugha ya mwili. Unashikana mkono na kijana wa kiume, unashangaa anakutekenya wapi? Katikati ya mkono. Si ni kweli? Mwenyekiti, mbona haujibu?
Kweli.
Imekugusa. Kwa hivyo akikufanyia hivyo unaelewa tu hapa ni habari. Kwa hivyo kama ulikuwa unaweka shikamoo kaka, siku hiyo kaka inatoweka, maana inakuwa ni habari nyingine. Mfano mwingine, na nimeshausema hapa, kijana wa kiume unazungumza na binti, halafu ukaona huyo binti umeshatupa ndoano, binti akaanza kuchora chini, kinachofuata nini? Si amekubali? Kwa hiyo hiyo lugha ya mwili inaashiria binti amefanya nini? Amekubali. Kwa hivyo epuka vitendo vya namna hiyo. Usijirahisishe binti, usijirahisishe kijana. Hasa shida kubwa iko kwa mabinti, si ni kweli?
Kweli. Eh,
Wanaita kutega. Kijana naye anategua, binti unatega, kijana anategua, habari inakuwa nyingine. Kwa hivyo uimara wa ndoa uko kwenye nini? Kwenye uchumba. Uchumba wako ukiwa imara, ndoa yako itakuwa namna gani? Imara. Jambo la mwisho, epuka mazungumzo ya usiku wa manane. Siku hizi tuna simu, si ndio? Hamna simu jamani?
ndio tunazo.
Tuna simu siku hizi. Dada Savera, binti yako akiwa na simu, muda wa mapema binti ni mwaminifu, wala simu haisogelei. Lakini muda ukienda ndo simu inatumika. Naomba niishie hapo, tukutane kesho, usikose.
Amina.
Somo la kesho, mme bandia, mke bandia, ni yupi? Karibu kesho.